Pundamilia wa ajabu ambaye hivi karibuni alionekana katika mbuga ya wanyama huko Kenya, amevuka mpaka na kuingia ndani ya mbuga ya wanyama ya taifa ya Serengeti pamoja na pundamilia wengine waliokuwa wanahama pamoja na nyumbu, limeripoti gazeti la Daily Nation nchini Kenya. Kinyume na pundamilia wengine wenye mistari kwenye ngozi yake, pundamilia huyo ana madoa madoa meupe na mistari michache meupe inayofifia mwilini mwake, jambo lililofanya kuwa ni wa kipekee. Taarifa ya kuhamia kwake nchini Tanzania imethibitishwa na makumi ya watalii na walinzi wa mbuga za wanyama pamoja na katibu wa shirika la madereva wa magari ya utalii nchini Kenya, Felix Migoya, ambaye amesema kuwa pundamilia huyo mchanga mwenye umri wa mwezi mmoja hivi kwa sasa yuko katika eneo la kaskazini mwa mbuga ya wanyama ya Serengeti. Alipinga taarifa za uvumi kwamba kivutio hicho kipya cha utalii katika mbuga ya wanyama ya Mara kilikamatwa na kufungiwa kuhifadhiwa mahali pake kama ilivyoelezwa katika mitandao ya habari ya kijamii katika kipindi cha wiki tatu zilizopita, limeripoti gazeti hilo. Taarifa za mitandao ya kijamii ni feki. Pundamilia anayeonyeshwa kwenye mitandao ya kijamii ni mkubwa na alikamatwa nchini Afrika ya Kusini katika tarehe ambayo haijulikani miaka kadhaa iliyopita, alisema Bwana Migoya alipozungumza na gazeti la The Daily Nation. Wazazi wa pundamilia huyo mchanga wako katika kipindi cha mwaka cha kuhama kwa zaidi ya mamilioni ya wildebeest baina ya mbuga ya wanyama ya Serengeti na hifadhi ya wanyama ya Maasai Mara, tukio ambalo huwavutia watalii kutoka maeneo mbalimbali duniani. Tukio hilo ambalo liliwekwa katika orodha ya maajabu 7 ya dunia, kwa kawaida huanza katikati ya mwezi Juni hadi mwezi Oktoba. Katika kipindi hiki nyumbu hukutana kabla kufanya safari yao ya kurejea sambamba na mamia ya pundamilia, swala na wanyama wengine wanaotafuta malisho. Pundamilia huyu wa ajabu mweusi kwa mara ya kwanza aligunduliwa na kupigwa picha mapema mwezi Septemba karibu na mto Mara River na Anthony Tira, mwongozaji maarufu wa safari za watalii kutoka kabila la Maasai, na alimpiga picha hiyo katika kambi ya utalii ya Matira Bush iliyopo ndani ya mbuga ya wanyama. Bwana Tira alimuita pundamilia huyo mchanga jina la baba yake Tira. Si mweusi kabisa. Na kutokana na utofauti wa ngozi yake katika sehemu mbalimbali za mwili wake, kutokana na rangi yake, pundamilia huyo amekuwa maarufu ghafla na amekuwa kivutio cha watalii katika mbuga ya Mara, na sasa huenda watalii wakaelekea Serengeti kwani watu wengi wanamfuata kiumbe huyu wa ajabu, aliongeza Bwana Migoya. Tangu mpiga picha Tira alipotuma picha pundamilia huyo na kualika watu kuja kumuona, watu wengi wamekuwa wakiongezeka katika hifadhi ya wanyama ya Mara na kusababisha msongamano mkubwa wa watu katika hifadhi hiyo. Imeandaliwa kwa msaada mtandao. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 1721 71 au 0677047704. TSL Technologies Limited. Sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronics.